Uchukua mzigo wake mwenyewe, kila mtu atatua habari zake Mungu.
Sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Sitaacha, sitaacha Mwokozi, Mwokozi, sitaacha, sitaacha aliye mkombozi. Hallelujah, yeah. Sitaacha aliye mkombozi. Sitaacha kumsifu aliye mkombozi.
Kwa majina naitwa Margaret Lugalia. Mimi ndio mama Noreen Lugalia. Mtoto Noreen nilimzaa 1997, ilikuwa Oktoba. Nilimzaa mtoto mzuri mwenye afya nzuri, na niliwazaa walikuwa wawili. Yeye alikuwa msichana na mwingine akawa kijana, Collins. Wamekuwa watoto wazuri, vile mnajua watoto wawili kuwatunza ni kazi ngumu. Wamepitia hayo yote mpaka wamekuwa watu wazima, wakaanza shule na wameendelea na masomo yao hata nursery mpaka wakaingia primary. Amefanya standard 8 na akajoin secondary school Dandora. Na primary alikuwa anasoma Rurambi Primary mostly, lakini klasi za chini alianzia Shikoti, hizi klasi za chini, alafu akaenda Rurambi Primary. From Rurambi Primary ndio alienda akajoin Dandora High School. Hapo walienda kukaa na ndugu yake akisoma, it was a day school. Alikuwa anakaa na Benson. Amefanya mtihani wake wa hiyo kidato cha nne na akabahatika kujoin Butere Vocational Training. Hapo katika hali ya kukua huko akabahatika kupata nafasi ya kuenda Australia kuendelea na nini na kosi yake. Katika hali ya utoto wake, Noreen amekuwa tu mtoto mzuri mwenye kupenda masomo yake. Ndio sababu akawa na hamu ya kuendelea aende kuongeza zaidi ya hapo. Nami hata nikafurahia, nikaona Mungu naye amenikumbuka nipate kwa mtoto wa kwenda kusomea ng'ambo. Nikashukuru kabisa. Lakini baada tu ya muda mchache ndio nasikia yuko mgonjwa. Ingawaje alipokuwa huko Butere alikuwa ana complain sauti tumbo, na tu kujua itaenda hiyo kiwango yote, kwa maana alikuwa anaenda kwa hospitali wanamwambia ni ulcers, wanampatia matibabu ya ulcers. Kila wakati anamwambia ni ulcers tu ndio zinakusumbua, na madawa anampatia, kumbe ilikuwa inapoisha tu. Sasa alipoondoka kwenda, tukafurahia hata wote na familia, tukamsindikiza JK Airport. Tukajua mtoto wetu anaenda kusoma na tukawa na matumaini sasa amefungulia watoto wengine njia ya kwenda kusoma. Ikawa ni baraka kubwa, tukawa na furaha sana. Lakini baada ya muda ndio tukasikia, oh, ni mgonjwa, oh, anasema ni tumbo, ni tumbo. Na hao watu kwa vile wanajua kudili na wagonjwa, Walijaribu kuangalia na kutafuta shida ni nini, na wakagundua kumbe yuko na kansa. Na ninashukuru kuna wale watu wa Australia ambao walikutana nao katika hospitali, katika hali ya kumuhoji umetoka wapi, kwa sababu alikuwa peke yake kama mwanafunzi ameenda kusoma. Lakini kuna wale ambao walimfuatilia na wakagundua na wakamjua anatoka wapi. Na washukuru hao watu kama huyo Stanley akiwa ndio mmojawapo wa wafanyakazi wa hiyo hospitali, daktari hapo, msichana Lilian pamoja na Afsa waliungana na kutafuta mbinu za kumsaidia, kwa sababu hakuwa na mtu hapo karibu. Jinsi mnavyojua mtu ukienda pahali inabidi uwe na watu wale ambao Mungu amekuwekea karibu, angalau tena atakuunganisha na wale wengine. Na washukuru kabisa kwa sababu walichukua majukumu. Walipomwanzisha matibabu ya hiyo ya kansa, ilibidi daktari aitisha niende, na nilienda. Nilipoenda hiyo wakati nilienda tu ndio nikasema, nikaona kama wameniita hivi, pengine naenda kuja na maiti, na lakini Mungu naye ni nani? Kufika huko muda si muda, ile walikuwa wakimpatia matibabu akaanza kurespond. Ingawaje ilikuwa ya uchungu, alikuwa anasikia machungu hiyo dakika ya kupewa hiyo matibabu. Na ilikuwa akikaa akishamaliza matibabu, kwa maana ilikuwanga twice a week, anasikia vizuri, na ninampikia kila anataka, anakula hivyo hivyo. Na halafu baadaye Mungu akaanza kuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Mtoto nilifika pahali nikaona ana respond vizuri. Hata madaktari walikuwa wanasema ana respond vizuri sana. Katika kila dawa alikuwa anipatia ana respond positively. Hata mpaka kamaliza hiyo kimo. Hata hiyo kengele wanagonganga huko ndani, nikaona hata madaktari wamefurahia, wote tukafurahia, tukawa na imani ya kwamba amepona. Sasa katika hiyo hali nikaona sasa kwa vile sasa anarespond vizuri ama amepona, ingawaje alikuwa angali kwa kuonekana na daktari kila wakati, niliamua kutoka huko nikarudi nyumbani.
Kila mtu atauchukua
Hiyo ilikuwa mwezi wa 8 last year. Nikakaa hapa, baada ya kufika mwezi wa 11 tena anaanza kuniambia mama, nasikia vibaya.
mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atatoa
Tena nikashtuka, nikashindwa ni nini tena. Na mimi nilikuwa namtarajia kwa sababu alikuwa na programs zake ambazo alikuwa amesema sasa nangoja tu daktari akinipa ruhusa nakuja nyumbani, ambapo nataka nishughulike ABCD.
habari zake.
Kwa maana alikuwa na mpango ya kwamba kwa na rafiki yake anataka kuja kumintroduce kwa boma, na tukawa tunatarajia mazuri kama hayo. Lakini baadaye ndio ikazidi mpaka pahali imefikia, tukapata ripoti Noreen ametoka. Lakini dada yake walikuwa pamoja na dada yake yule ambaye Noreen wanamfuata. Kuna yule anafuata huyo na alafu Noreen wanamfuata. Sasa ilikuwa mshtuko, matumaini yangu, ambapo Noreen alikuwa mtoto wa kunijali. Tena alikuwa anasema nikisettle tu mama yangu nitamchukua nikae na yeye. Hiyo kitu imenipatia huzuni sana, kwa sababu hata akiwa huko akipiga simu, hata nikiwa na shamba anasema mama uko wapi? Najua tu umeenda kwa shamba, najua tu uko kwa mang'ombe huko, nataka nizungumze na wewe, nikutume pahali. Sasa hiyo najua pengine hiyo kibarua yake pengine amepata, anataka kuniletea kasukari. Kwa sababu ile nitoka huko alikuwa also amerudi kibarua yake, amerudi hata shule. Hasa hata hii machache ilitokea nyuma baadaye, na ndio nakumpeleka kabisa. Imenihuzunisha, nasikia uchungu. Na kwa sababu Mungu ndio peana na tena ndio huchukua, kazi ya mikono yake tunaambiwa haina makosa. Kwa hivyo nimekubali, ingawaje ni vigumu kusahau, lakini inabidi nikubali bali imefikia. Sasa nawashukuru wote watu wa Australia jinsi wameungana katika shughuli zake kutoka wakati alianza ugonjwa. Tumefikiria amepona, ndio amerudia ugonjwa mpaka imemchukua. Hata nao bado wameshughulika kwa ajili ya kuleta mwili nyumbani. Na waombea wazidi kuwa na hiyo moyo. Wamekuwa watu wakarimu, wamekuwa watu wa maana sana. Na washukuru na nazidi tu kuwaombea.
Noreen nimekubali, Noreen ameenda. Pahali imefikia nimekubali. Ingawaje ni vigumu kusahau hiyo uchungu niko nayo. Kwa sababu hata hiyo siku niliposikia nilikuwa hata sijijui. Hata sijui watu waliniokota wapi, sijui. Lakini sasa niko nasikia nikiendelea kuwa na nguvu. Nashukuru Mungu. Yote ni yake, nimekubali. Kile ningejaribu kuambia wazazi ama mtu mwingine yeyote, ugonjwa wa kansa imekuwa sasa ndio ugonjwa ambayo inasumbua watu. Na ningeomba kila mmoja wetu awe akichukua jukumu, awe akienda for check up. Kwanza mtoto akiwa ana complain tumbo, mwingine ana complain sijui kichwa kila wakati, mwingine sijui ni mguu. Kwa sababu hata nilikuwa Australia nikapata msichana mwingine kazuri kadogo tena, lakini wakakata hiyo mguu ambao nimekaa nao huku nyumbani. Amekuwa kunifariji, amekuwa kunitembelea saa yote, hii muda yote ambapo mwili bado hujaingia. Wamekuwa maana sana majirani zangu, hata watu wangu wa kanisa. Vincent kama ndugu ya Noreen mkubwa amekuwa up and down, anaenda Nairobi, anarudi, anaenda anarudi, akijaribu kutafuta vile tunaweza kaa ama vile tunaweza kuwa. Wote ambao wameshirikiana nami nawashukuru, nawashukuru. Wote ambao wamekuwa karibu na mimi nawashukuru. Wamekuwa maana sana na wamekuwa wa msaada kwangu, kwa sababu wamejaribu kuniweka karibu karibu. Kwa hivyo nazidi kuwashukuru nikiwaombea. Mungu azidi kusimama nao katika kila shughuli ambayo iko mbele yao. Nikiwa Australia, kufika kwangu Australia, vile walivyonichukua kutoka airport, nienda, sikujua naenda wapi, na nikajiuliza nitakaa kwa nani. Lakini naye Mungu ni wa ajabu, alitumikia the Burus family, huyo Mama Lucy pamoja na mzee wake, ndio walitusaidia sana. Huyo kijana amekuwa karibu sana na Noreen, na akiwa na matumaini na yeye ya kwanza na yeye maisha. Alikuwa na moyo mmoja, hakujali udhaifu wa Noreen saa hiyo, lakini alikuwa anajua tu Noreen atapona na waendelee, waanze maisha yao fresh, waje wajiintroduce, wazazi tujuane, ili waanze maisha yao jinsi inavyostahili. Huyo kijana hakuchoka, hakuchoka. Nazidi kumwombea, namuombea. Kama Mungu anamsikia, amchagulie yule ambaye tena atakuwa mzuri kama Noreen, wapendane naye jinsi walikuwa wamependana na Noreen. Kwa maana ni kijana alikuwa mzuri sana kufuatana na mawazo yake. Kwa hivyo nazidi tu kumwombea. Kuongezea kwa hiyo, sitasahau Onesmus, jamii ya Wakisii ambao wamekuwa tena wa msaada sana kuhusu tena kwa Noreen kwenda Australia kutafuta kuhusu afya yake. Onesmus pamoja na bibi yake Harriet wamekuwa wa msaada sana, ambao hata siwezi sahau. Nazidi tena kuwaombea, Mungu azidi kuwainua pamoja na jamii yote kwa ujumla. Wamekuwa marafiki wazuri, wamekuwa si hata marafiki, wamekuwa zaidi ya marafiki. Mungu azidi kuwatendea.
Mwanetu yu abibula, umwanetu natula ho, ma nindigara nangabo. Umwana Norini ndammanya vulahi sana kula senge wange, ndammanya vulahi kula senge wange. Na nimenya nangabo, nimbamanya, nibibulwa nindola, inze ndi kibara cha ndama, nimbula kunyola kumwana dawe, ma ninziza kumenya nangabo. Mamenya nangabo, kindu chosi nyola ku Norini, ku bana benaba. Kulwa ndahula Norini azengereka, yenya azie engereka, ndasigama hasi nisara nimbola, Nyasaye umulahi, umwana azie engereka, akunyole kindu cha kulia. Kandi lwa ndahula kandi madiku kidogo, nimbula Norini zana kandi alwala. Ndali niligenya linene sana kuli Norini yalwala, na ndali mbulaza vulahi, umwana azengereka, yandetera chandia, kuli mbwana ndi, ivo vambika, ivo vamba chandia. Kweli Norini akalwala ndi kandi, mpaka mikuza jijie, ngikiza nuvuviriri bwenibu, kandi mbula hadi yagakuza. Kuno vudinyu bwambe nangabo. Ubwa nunindi nabigwa, Norini wakazia. Kindu chosi nyola ku Norini. Amanya senga ngaveza alalia, senga ngaveza alivika, senga ngaveza ikiratu kuye, kindu chosi kuye. Nuvuviriri bwenyine bwambeza nangabo, umwana huyu kali lwa nazi mukirindo kali ngutwa, nandade nanzi hali, nandale nanzi hali. Kuno vuviriri bwanzi mbe nabwo ku mwana Norini, ndabola alava mulamu. Kandi lwa yamba senge, ngovoleku, unyola senge wundi, alangwa Emmanuel. Nimbula za mirembe, nakulaza za Disemba, kuzi kukumwa ku kindu, nikukora harusi. Ku badala kidogo, kandi mwana zana yagakuza. Iva kili kuduka na sengange wichikula hano dawe. Kuno vuviriri bwambe nangabo.
Yeah. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu. Oh, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, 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 ni wewe tu.
Yeah. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu. Oh, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, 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 ni wewe tu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana. Yeah. Ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu.
Sawa. Watu wakiwa treni jua ndio najaribu kuangalia
Ni wewe tu Bwana. Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ona, tuko hapa na Mama Noreen. Ninajua ni wakati mgumu kwake sana, lakini maybe tungependa aseme jambo moja tu. Kama mama anajua unaomboleza, lakini kama unaweza ambia watu, tuko na watu wanaangalia kutoka Australia na wengine, jambo moja tu lile unaweza waambia kufikia saa hizi ambapo tunangojea Noreen achukuliwe kutoka kwa airport hapo hivi. Karibu mami.
Asante sana. Mimi ni Mama Noreen ambaye sasa hivi tunangojea mabaki ya mwili wake kuyachukua tuyapeleke nyumbani kwa ajili ya mazishi. Kile ningependa shukuru tu wote ambao walishirikiana katika shughuli hii ya kuwezesha hii mwili kunifikia. Nazidi tu kuwaombea kwa sababu si rahisi, lakini walifanya juu na chini ya kwamba mabaki yanifikie. Kwa hivyo nawashukuru wote na wote ambao tena tumeandamana nao kwa kujitolea kwao kuacha nafasi zao ili kuungana nami kuja kubeba hii mabaki hapa Kisumu Airport. Nasema asante, na kikubwa tu wenye kujua kwamba waniombee, kwa sababu naona najaribu kujikaza, lakini wacha nikubali tu yalishatendeka.
Mwovu akinijia, Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye Baba, mwovu akinijia.
Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye Baba, mwovu akinijia. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye Baba, mwovu akinijia. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Tumemwona akitenda, tumemwona akibariki, tumemwona akirehemu, tumeona kazi zake. Tumemwona akitenda, tumemwona akibariki, tumemwona akiinua, tumeona kazi zake. Baba ye
Kupitia kwa hiyo nataka tu tuombe kwa mwili alafu tuondoke, mwili tutaonea nyumbani. Sawa sawa? Ha? Ya kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kweli kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye Akinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kweli kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapata mstari alafu tutaomba tuondoke tukienda nyumbani. Mwanzo mlango wa 50, neno la Mungu linasema, Yusufu akamwangukia babaye usoni, akamlilia, akambusu. Yusufu akawaagiza watumishi wake wakanga kwamba wampake baba yake tawa asioze. Wakanga wakampaka tawa wa Israeli. Siku zake 40 zikaisha, maana hivyo hutimizwa siku za kupakwa tawa. Wamisri wakamlilia siku 70. Siku za kumlilia zilipopita, Yusufu alisema na watu wa nyumba ya Farao akinena, kama mumeona neema machoni penyu, tafadhali mkaseme masikioni mwa Farao, mkanene, baba yangu aliniapisha akisema, mimi ni katika kufa, unizike katika kaburi langu nililolichimba katika nchi ya Kanaani. Basi tafadhali uniruhusu niende sasa nikamzike babangu, nami nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati Yakobo alikufa kule Misri, mtoto yake Yosefa aliuliza ruhusa kwa utawala wa Misri na Farao, wakampe mwili wa baba yake aende akauzike katika nchi ambaye baba yake alizaliwa kule Canaan. Dada yetu amekufa katika nchi ya Australia, tumemrekesha katika nchi ya Kenya kumzika mahali alikozaliwa kule Kakamega. Nasi tunaombea familia, Mungu awatie nguvu, awapanguze machozi, awafariji katika wakati huu mgumu. Tunaomba. Mbele nina endelea, oh, ninazidi kweli kutembea, maombi uyasikie kweli, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana Baba uinue kweli kwa imani yote nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu uliye hai, Mungu uliye juu, Mungu uliyeziumba mbingu na ardhi, ukaweka mwanadamu, ukamhesabia siku ambazo atakaa katika ardhi hii. Jehova, siku ya leo tumepokea mwili wa dada yetu, tunamrejesha katika makao yake kule Kakamega. Baba, tunaombea roho yake, tuiache mikononi mwako. Jamii tunaiombea Baba, utaibariki Baba, utainua, utawatawala, utawapangusa machozi, utawatia nguvu, maana wewe ni mfalme, hakuna aliye kama wewe. Tunaomba kwa safari hii, tenda mema katika safari hii, tenda yaliyo makuu. Baba, tuongoze, utupe direction, uwe security, maana hatuwezi bila wewe Jehova. Ni wewe Mungu, ni wewe mfalme. Utujovye Jehova katika tamu yako, magari tunasafiri nayo mikononi mwako, madraiva mikononi mwako. Utawaongoza Jehova, utawapa neema, utawapa hekima, utawapa ujasiri. Tuwe na amani, tuwe na upendo. Ondoa vikwazo, ondoa vizingiti, ondoa vizingiti, ondoa vizingiti. Tusafiri kwa amani, tusafiri kwa upendo. Tawala safari hii, tawala, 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 tawala.
Tawala, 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 tawala. Ninakuja kinyume na mamlaka yote ambayo inaweza inuka, mamlaka ya ajali, mamlaka ambayo ni wanadamu ambayo hawakuwa na amani na wengine, katika jina la Yesu yakapate kushindwa. Baba, utatawala, utatenda mema katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Karibu Yesu kwa nafsi yangu, karibu Yesu kwa kazi yangu, karibu Yesu kwa ndoa yangu, karibu Yesu kwa watoto wangu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu, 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 karibu Yesu. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Hali yangu unaweza Bwana, hali yangu unaweza Bwana, hali yangu unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Machozi yangu
Utanifuta Bwana,
machozi yangu,
utanifuta Bwana,
machozi yangu
machozi yangu
utanifuta Bwana,
utanifuta Bwana,
unaweza,
unaweza Bwana,
kilio changu,
utaniondolea Bwana,
kilio changu
kilio changu
utaniondolea Bwana,
utaniondolea Bwana,
unaweza,
unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza,
unaweza Bwana,
unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza,
unaweza Bwana,
unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza, unaweza Bwana,
unaponya, unaponya Bwana,
wafariji,
wafariji Bwana,
wapendeza, wapendeza Bwana,
wapendeza, wapendeza Bwana,
unaweza, unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza Bwana.
Na rehema zako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, Yesu we, Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa, oh, kwa rehema zako Yesu we, Yesu we, Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa, yeah, na rehema zako Yesu we, Yesu we, Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa, na rehema zako Yesu we, Yesu we, Yesu we, asante kwa neema. Yesu we, asante kwa neema.
Nitie Ken, nitie Ken.
Asante kwa Yesu we,
Kuja hivi. Nipe hiyo kamera, shika hii.
Yesu,
Chukua video hapa.
Asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa neema. Nashangazwa.
Ukitaka vizuri hakikisha iko live ndio icheze na pia. Ah, bado iko live.
Ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikiriba haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. O damu yake
Asante. Nataka tutulie.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nataka nikushukuru, nilihimidi jina lako. Baba, umekuwa mwema katika safari hii. Ndiposa Mfalme, tunasema ni asante kuweza kutufikisha kwenye boma hili. Umekuwa upande wetu, ndiposa tumeweza fika boma hili. Baba, nataka nichukue nafasi kukushukuru, kafunike boma hili kwa damu yako. Baba, hata mwanzo huu tutakuita, hata wakati tutakapofika mwisho tutaliitia jina lako. Nataka nikamate kila mateka, kila nguvu zote ambazo zitakayoleta confusion kwenye matanga hii zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa umetutendea. Kwako nimeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Bwana abariki neno lake. Kwa maana mimi sasa nimemiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo na kwa mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Bwana abariki maandiko. Amen. Jicho langu halitaona mema tena. Licho lake aonaye halitaangalia tena. Macho yako hayatanielekea, lakini sitakuwepo. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, Vivyo hivyo ashukaye kuzimu hakutazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani mwake, wala mahali pake hapatamjua tena. Bwana abariki maandiko. Amen. Aha, tumeleta mabaki ya mwili ya mwenda zake katika boma hili, na Biblia imetuambia kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aha, sasa siku za dada zimeweza kukatwa, hatutamuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Amevipiga vita wakati alizaliwa, amepiga vita ulimwenguni. Wakati safari yake ameimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini ya kwamba yeye amelinda imani yake, anangojea taji mahali Bwana amemwekea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na sasa tumemleta hapa sasa, macho ambayo yamekuwa yakimuona hayatamuona tena. Wakati tunapeleka mabaki haya ya mwili nje, aha, kutoka pale nje ni kwenda makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana liinuliwe. Hivyo basi, wapendwa jamii pamoja na kanisa, wacha tufarijike na Yohana ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Muamini Kristo na muamini Mungu. Tunapoomboleza, wacha tumwachilie yeye, ako mikononi mwa Bwana. Amen. Amen. Yesu awatie nguvu, Yesu apanguze machozi. Amen.
Amen. Hambi khu Nyasaye, hambi khumwitsominye, khwimbe lwimbo lwobuyanzi, khwimbe lwimbo lwobuyanzi, hambi khumusale, hambi khumusale. Khutsitsa mu Zioni, mulitala lilayi Zioni. Khutsitsanga mu Zioni, mulitala lya Nyasaye. Litala lya Zayoni lyamanga bunoru, nikhushili khutukhayo, nikhushili khutukhayo, khukenda khuyinzira yalombwa ne dhahabu. Khutsitsa mu Zioni, mulitala lilayi Zioni. Khutsitsanga mu Zioni, mulitala lya.
Tunakushukuru jioni ya siku ya leo. Tumeleta mabaki ya dada katika nyumba alikotoka. Baba, tunamwombea roho yake mikononi mwako, utatenda makuu. Tunapoanza Jehova ibada kuanzia saa hii, Baba tunaiombea Jehova, tunaiombea Baba, tunaiombea Jehova, tunaiombea. Inakuja kinyume na mamlaka ya wanadamu, watu ambao wanaweza kuingia wakuje kinyume, wachukue advantage, wafanye mambo yasiyofaa katika mwili huu, katika boma hili. Tunakemea njia zao, tunakemea mambo yao katika jina la Yesu. Toka, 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 toka! Mamlaka yote ambayo inaweza inuka ilete confusion ndani ya ibada hii, ilete mambo yasiyofaa, mambo ya vita, visirani, ndoto za uongo, tunazikemea katika jina la Yesu. Toka, toka, toka! Baba, utatawala, utatenda mema. Tawala mahali hapa, ajili ya malaika wako wazingire mahali hapa, wawe security, maana uwezo ni wako, mamlaka ni yako. Tenda maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Sihali kuliko ilibwa lyalombelwa eziroro zyosi zizira zizahabu zing'eneng'ana.
Ama isonge huku. Songe huku. Huku kidogo huku.
Ni hivyo, watapita. Kuna nafasi.
Sasa
tusharudisha iko sawa. Mwambie angalia tena iko sawa.
Amen, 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 amen. Unyamaze mahali ambapo upo, tuombe kwa ajili ya mwili huu.
Mara nyingine tena Bwana, nakushukuru kwa sababu ya mwili huu ambayo ilikupendeza ukauchukua Mfalme. Baba, tunauweka mahali hapa kwa muda mchache. Baba, tunaomba ya kwamba ukaweze kutufariji, ukatufunge mkanda ulio mwema. Funika boma hili kwa damu yako. Hii mtu ambayo tunaendelea kuomboleza, Baba, tuaitisha damu yako itutawale. Mfalme, tutasema ya kwamba unastahili. Asante kwa kuwa unatutendea. Kwako nimeomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanataka wafungue hii mwili tuweze kutazama. Na wapenda kote tunataka tuimbeko hapa watu wanapotazama nini mwili huu. Sawa sawa. At least mama apate nguvu, familia wapate nguvu, kanisa ipate nguvu. Amen.
Amen.
Sasa tutaimbia tu pale kando na watu wakiona mwili huu. Na kabla waanze kuona mwili huu, sikiza matangazo haya. Kuna pesheni hapa za sadaka. Unaweza kuweka hapo sadaka yako kuambia familia pole, unarusha tu hapo ukiona mwili huu. Jambo la pili, tutakuwa na ibada mahali hapa kesho. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana Keima, ninaambiwa na kiongozi wa Keima niwakumbushe katika senda hii na katika zoni hii, mtakutana mahali ambapo aliwaambia Shikoti pale kesho, mlinde saa. Amen.
Amen.
Jumamosi ibada itaanza mapema. Nataka basi nimlete mchungaji wa hapa.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, oh. Nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu zaidi, zaidi, zaidi. Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi, Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake
na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa
hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Dalecha ali mwiguru, lita lyo lizonye, bwami bwe buze,
bulani bukole mwiguru, kurangwa mwiguru. Lero bwetu yakase, tusamehe bwoni bwitu, tusamehe abakonera, takushira mu magerizo mba, nazo tutuze mu kibi, chigira obwami, n'ezinguru, n'obukumi, ni bibyo, mihiga n'emihiga. Amen.
Kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na